Simu yangu.
Alaikum Ivano. Hali yako dadangu? Wewe mwenyewe Ramadhan Karimu. Sikiliza dadangu Ivano. Nyinyi ndio wale watu mnasomanga Biblia wala hamkijui mnachokisoma ni nini, wala hamtafsiri, na kila jambo lina tafsiri yake Mwenyezi Mungu alivyopanga. Ushanifahamu? Hauwezi ukasema huyu Mariam Chira ati hakuwa gay. Sasa wewe kama kweli wewe unamjua Mungu na unasomanga Biblia na unajua unachokisoma ni nini, kinamaanisha nini, kina tafsiri nini? Hizi vituko vya huyu kijana alikuwa akifanya, kupaka makeup, kupaka makucha rangi, sijui kuvaa mawigi, sijui kujiweka vile alikuwa akijiweka, zile vituko. Wewe kama kweli unamjua Mungu unaweza kukubali mtoto wako afanye vituko vile? Hata kama hakuwa
Nimelearn skill ya kutengeneza makucha. Bado sina ile shop nitasema ati hii ni ya Chira. Bado sina zile products mingi za gel za kufanya makucha, but I've learned a skill with me. Utaniambia unataka kufanya makucha leo, nitatafuta tu mahali tu mtu yeyote nitapigia simu nimwambie, by this I can come at your nail parlor, I do this client, nipate zangu 200. Nimefua nguo.
Campus.
gay. Unavyosema yeye alikuwa tu anajaribu kupushi sijui kazi yake. Ile ni kazi ile. Wewe uko na akili zako timamu dadangu wewe. Ni mfano gani ule ambao
Guys, kwani nyinyi hamjasikiza video za Chira zenye nimekuwa niki-upload? Hmm? Hamjasikiza? Chira alikuwa anajipaka makeup ndio akipata mteja anaenda anampeleka mahali alafu anamfanyia nini makeup hapo. Kama ni makucha alikuwa anajipaka makucha na anaonyeshana mpaka mnasikia akisema "I have tried all of things." Eh? Huyu ndio demu wa Chira. Chira
Na hilo linapita. Mungu yuko upande wako. Na hilo linapita.
Hakukua gay. You guys, you have to stop contradicting some things. Mimi najua ukweli. Chira hakukua gay, imagine. Sasa ni nini? Ah.
Alikuwa anaonyesha kwa jamii? Eh? Vijana wanaovenukia au watoto wanaonukia, hata sisi watu wazima. Mm. Mm. Ule ni mfano gani ambao yule ameuacha hapa ambao mtu anaweza kujifunza kwake? Ni mfano gani ule? Ambapo Biblia yako inakufunza, inakwambia mwanamume
Sikizeni niwaambie, by the way guys, you should stop judging Chiras. Even in Matthew chapter 1, is it chapter 1 verse 1? Oh, ni Matthew 7:1, I don't know. But inakuanga Matthew, judge not and you will never be judged. Why are you judging Chira? Ni kama nyinyi ndio waholi, ni kama nyinyi hamna dhambi. Chira hakukuwa nini hizo vitu mnasema. Hai.
Nisijifananishe na mwanamke. Unajua maana ya mwanamume? Si maneno yangu. Mwenyewe mwanamume rajali asijifananishe na mwanamke.
By the way guys, sikizeni niwaambie, acheni niwaambie kitu.
Chira alikuwa anafanya nini? Alikuwa anafanya nini? Vituko alivyokuwa akivifanya. Ule ni mfano gani? Vituko alikuwa akivifanya. Ni mtu gani anaweza kujifunza kwa vituko vile? Ajifunze nini? Hmm? Kama ingekuwa ni comedy, angeact tu comedy zingine ambapo kweli tukajua hizi Rajali ana act comedy kama watu wengine wanafanya comedy zile tu, si ati oh, kujifananisha kama mwanamke sijui nini nini. Hmm? Alafu mnajidai mnamjua Mungu watu wengine kama nyinyi. Hmm? Hata kama hakuwa gay, zile ni dalili gani alikuwa akizifanya huyu? Eh? Sikizeni bwana. Huyu bwana ni kumwambia Mungu tu atapambana na baba aliyemuumba. Ushanifahamu vizuri? Eh. Kwa hivyo unavyosema ati oh, Chira sijui hakuwa gay, sijui nini, alikuwa nini wewe? Nini wewe? Unatuambia nini? Una unachokizungumza, una point yote unaongea dadangu. Yaani nakupinga 100%. Nakuuliza wewe mtoto wako sasa afanye vituko kama vile inshallah hawa na kitu anafanya, alafu vituko kama vile. Kama wewe ni mzazi una maadili, unamjua Mungu, kuna hofu na Mungu, unasoma Biblia, unajua unachokisoma, unaweza ukakubali mtoto wako afanye vituko vile? Inshallah kuwa fukara, umaskini, una kazi, yeye hana kazi, afanye vituko vile. Utakubali kama unamjua Mungu afanye vituko vile na ambapo Biblia inakukataza? Utakubali?
Sasa angekatazwa na nani? Mbona hamkuwa mnampea kazi eh? Hamkuwa mnampea kazi wakati alikuwa anafanya hizo vituko, na ye mwenyewe amekuja kwa social media akawaelezea. Chira has suffered. You have no right to judge that boy. Ah, you guys, you have to stop this.
Wewe utakubali mtoto wako afanye vituko vile, ajifananishe na mwanamke sababu kutafuta riziki?
Sasa mtu Chira hakukuwa na mama, mamake si alikufa kitambo, babake shughuliki na yeye, eh? Anti yake mwenye alikuwa anamtekea si alikufanga pia yeye. Shosho yake hana smartphone, hakuwa anaona vile Chira anafanya. Plus Chira alikuwa na depression. Ah, you guys, you have to stop this. Kila mtu atakuwa na judgment day yake. Ai?
Ama kusukuma kazi yake. Yaani ujifanisha kama mwanamke. Laana wewe, zile ndo laana zinatukula sisi. Mungu
Niwaulize laana gani? Kwa hivyo hata pia Mtumba Man anafanya tabia mbaya wakati ambao ana nini, anasaidia watu ku advertise hizi kazi wakati ambao anavaa kimwanamke, eh? Kama Chira angekuwa hivyo vile mnasema, si angekuwa ashanyoa hizi, mbona hakuwa amenyoa hizi? Mbona hamkuwa mnampea kazi? Saa hii ndio mnaongea. Mlikuwa wapi akiweka mpaka video kwa TikTok? Ah.
akalaani jambo kama hilo la mwanamume kujifananisha na mwanamke. Mungu akakataza mwanamume kujifananisha na mwanamke. Mungu akakataza mwanamume kujifananisha na mwanamke. Wewe dadangu, wewe unachokizungumza zungumza nini wewe? Hakuwa shoga, alikuwa ni shoga. Sikiliza, ile ni mfano gani alikuwa akifanya? Ule ni mfano mtu anaweza kuiga? Ule ni mfano za kukubali mtoto wako aige wewe? Ule ni mfano za kukubali mtoto wako aige wewe? Dadangu, wewe kama uko na akili zako timamu unamjua Mungu, wewe rekebisha kauli yako ati yule hakuwa shoga, sijui nini, alikuwa anajaribu kusukuma kazi yake. Wewe nini wewe? Afadhali hata angekuwa mwizi. Angekufa kifo cha kupigwa, babake babu yake angekubali akazikwa pale kwa boma lao. Sababu yake ni yule alikuwa rajali kweli, alikuwa mwanamume mtoto wangu. Huyu amepigwa kifo cha kuiba. Unaona? Afadhali hivyo kuliko wewe hata babu yake alikuwa hana sura kukaa mbele ya wazee wenzake maskini. Mtoto wewe mjukuu wako ni shoga. Anasengenya na wazee wenzake. Akazikwa Lang'ata huko. Wewe mfano zungumza nini dadangu wewe? Ati yule hakuwa gay, sijui oh,
Hata ziko Lang'ata. Ngo.
alikuwa tu anasukuma kazi yake nini? Wewe kwani wewe Mungu anakufunza ama Biblia inakufunza ujifananishe kama mwanamke ndio utobe maisha wewe? Eh? Eh? Na ndio nyinyi wale amfuati maadili. Hata kile kishetani kilikuwa ni kiumbe ambacho kilikuwa hakifuati maadili, ndio maana Mwenyezi Mungu akakiangamiza kile kishetani. Kinaiga. Na waumini walikuwa wamefuata ile shetani, si wote waliangamizwa. Sababu wale ambao walitubu walisamehewa. Sasa wale walimfuata shetani, kile kiumbe kilishindikana.
Unajua aje kama hakuwa anatubu? Ulikuwa unakaa na yeye, ulikuwa unakaa na Chira ukaona vile alikuwa anatubu, eh? Achani, sio wote wamwitao Bwana Bwana wataingia ufalme wa mbinguni. Hata unaweza pata Chira saa hii aliingia mbinguni direct, ako huko akidance na malaika, na wewe mwenye unamjaji ujipate kwa moto uchomeke. Ombeni sana mpate nini, mpate moto ikiwa imezimwa ile siku kitawaramba.
Na ndio nyinyi sasa mnafuata mtu kama huyu sasa unasema ati huyu alikuwa yeye sijui anasukuma kazi zake. Kazi zake gani wewe? Mtu kujifananisha kama mwanamke, msenge, shoga. Na ndio nyinyi wale wale mliofuata shetani mkawa mnaamini vile vituko vyake. Nyinyi kama wewe vile vile unavyoongea, mlimfuata shetani. Akawa mnaamini zile vile vituko vya shetani anavyovifanya. Mkawa mnasupport. Shetani anafanya hivi na sisi tufanye. Alafu mwisho wa siku huyo shetani na vile viumbe ambavyo vilishindikana viliangamizwa wote. Waliangamizwa wote ama vipi? Na ndio kama sasa hapo ulimwengu sasa wewe bali useme tu kweli, huyu kweli kijana alikuwa hafanyi tabia nzuri, ilikuwa si nzuri, ilikuwa si mfano mzuri kwa
Siwezi sema vitu zenye mimi sijui. Nasema ile kitu yenye alikuwa anasema. Si nimewawekea voice hapa. Mpaka Chira anaulizwa ni kwa nini unajipakanga Cutex, anasema ana advertising kazi yake. Chira ameuza mpaka sweets huko Kabarak University. At least kazini wake wawili wapate riziki, wapate school fees, shosho yake apate chakula ya kunini. In fact hata shosho yake alikuwa na arrears ya 110,000, pesa yenye alikuwa amedaiwa nyumba yenye alikuwa anakaa. Chira alikuwa na depression, wacheni zenu nyinyi.
jamii. Ulimwengu mzima ilikuwa si mfano mzuri. Na yeyote ambaye
Na by the way umesema atazikwa Lang'ata, atazikwa Lang'ata, pesa zimechangwa, pesa taslimu Chira atazikwa. Kwa taarifa yako, Chira atazikwa kama mheshimiwa, pesa zimechangwa hata kama ni za majini, lakini atazikwa kama mheshimiwa. Chira to the world.
kwenye iko kama Chira anaonyesha mfano kama hivi. Hawa ni watu ambao kwa hasarani, sababu tena mnaonyesha jamii hata mfanye chini ya maji, nyinyi kila mtu dhambi zake na Mungu wake. Mnadhalilisha mpaka yani mnaonyesha mitandaoni wazi, ulimwengu mzima unajionyesha hivyo. Ulimwengu mzima mnaonyesha hivyo. Watoto wanaona, wanaenukia wanaona, watu wanakuona. Mnafunza nini jamii? Yeye ameacha story gani nzuri kwa jamii? Mtu kama huyu, hebu niambie, ameacha story gani kwa jamii huyu? Ndio maana unaona hata wengine mtandaoni anasema kachomwe sijui nini, wanamkejeli kwa ubaya yale alikuwa akiyafanya. So unaona hata wengine wanapozungumza, nenda ukachomwe wewe. Sababu gani? Ile mfano hakuwa mfano mzuri.
Wenye wanasema akachomwe, who are they to judge? Eh? Yaani wao hawajawahi kosea. No one in this planet Earth is perfect. For your information. You go to the hell if you are wishing Chira to go to the hell, go to the hell, Mohammed.
Na wengine nyinyi mnamsupport mtu kama huyu sasa, kama wewe ukiwemo, ati huyu hakuwa shoga kweli, yeye alikuwa tu anasukuma kazi yake. Unaona, alafu unajifanya unamjua Mungu sana. Nyinyi ni wanafiki. Wanafiki wewe, hata wewe ni mnafiki pia dada, nakwambia ukweli. Huwezi kuzungumza hivyo wewe. Mimi nakupinga tena 100% hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Huwezi kusema tu ulikuwa ni mfano mzuri. Huu hukuwa mfano mzuri wewe kabisa dada, hata kujua hilo. Nakuuliza wewe unaweza kubali mtoto wako hata kama maishani kuna mashida afanye vitu kama hivi, kama hivi marehemu Chira alikuwa akifanya? Mungu akasema nini? Mwanamume asijifananishe na mwanamke. Afadhali hata angekuwa mwizi nakwambia. Watu wangelimwongelea vizuri. Ushanifahamu? Angekuwa mwizi watu wangelimwongelea vizuri. Watu wangelimwombea Mungu msamehe dhambi zake, mrehemu roho yake mahali pema peponi. Lakini sasa angalia watu wengine wanavyomwongelea. Achomwe. Unaona? Watu wengine wanaongea mitandaoni kwa sababu nini? Ule mfano hakuwa mfano mzuri. Ndio hakuna binadamu anaweza kuhukumu binadamu mwenzake, lakini yule hakuwa na mfano, ule sio mfano mzuri dadangu alikuwa akifanya. Niambie katika video zote zile kijana mtu utajifunza nini? Vitu alikuwa akifanya vile. Wewe nini dadangu? Kutenda maovu. Na ile maovu yake angalia, huku wewe mlevi nini? Unaona? Maovu unafanya huku mlevi, unalewa sijui nini. Unaona? Vitu zote dhambi hizo yani. Unaona? Zote dhambi. Kujifananisha kama mwanamke. Huku wewe ni mlevi kupindukia. Unaona sasa? Yaani unatenda dhambi tu wewe kusudi kusudi. Tena unaonyesha jamii dhambi zako zote. Watu wanajua huyu marehemu ni huyu Chira ni mlevi, huyu ni shoga. Unaona sasa? Yaani unatenda dhambi, watu ufikirie. Si hata ametolewa sacrifice wala nini. Sikiliza dadangu, kifo kina sababu na huyu mtu dhambi zake zilikuwa ni kama vile mtu pengine, yani wewe tu wewe, yani wewe unajifanya kama shoga, wewe ulevi umo, ushoga umo, eh? Ati unasukuma content zako sijui unatafuta pesa. Nakwambia sikiliza dadangu, judging day kuna baadhi ya watu si matajiri, si mabilionea, si maskini. Judging day kuna baadhi ya watu Ivano, mali zao au utajiri wao itakuwa sababu ya kutoa peponi. Kuna baadhi ni mabilionea hapa ulimwenguni, mali zao itakuwa sababu ya kutoa motoni. Na vile vile maskini, kuna baadhi ya maskini sisi tulivyoishi na maadili hapa na umaskini wetu itakuwa sababu ya kutoa motoni. Na vile vile kuna baadhi ya maskini judging day, okay, ni jambo la Mwenyezi Mungu amelilaani hilo. Mwanamke kujifananisha na mwanamume ni jambo la Mwenyezi Mungu amelilaani kwenye kitabu chake au kwenye maadili yake. Na unajua Mungu akalaani vitendo kama hivi. Kwa hivyo hata babu yake kumkataa huyu kijana kuzikwa katika boma lake au katika. Asalamu alaykum Ivano, hali yako sister? Wewe mwenyewe kazi yako, familia, you are doing good. Unaona Ivano, huyu marehemu Chira sijui Chira, huyu kijana aliyopata ajali juzi au aliyogongwa juzi Nairobi, marehemu akafariki. Kwa kweli Mungu amsamehe dhambi zake. Mungu amsamehe dhambi zake. Kimimi huyu kijana alivyokuwa akifanya vituko vyake mitandaoni ya kujifananisha kaa mwanamke au shoga, kwa kweli inatakikana watu wanapoongea tuongee na kutafakari. Mwanzo inataka tujue hii pumzi tunayoitumia hii, tujue hii pumzi tunayoipumua hii. Aliyetuumba, aliyetupa pumzi, haya ni mambo ambayo ameyalaani katika maadili yake. Ni makosa makubwa. Sisi ni nani mwanamume kujifananisha na mwanamke? Ni makosa makubwa mwanamke kujifananisha na mwanamume. Kwa nini Mungu akakuumba mwanamke? Kwa nini Mungu akaniumba mimi mwanamume?
Anyway guys, acheni tumalizie hapo. Mimi sitaki maneno mengi. Mwenye ako na uwezo wa kujudge Chira, let him or her judge Chira. Mimi siyupo, sijui alikuwa mzuri ama alikuwa mbaya, hiyo naachia Mwenyezi Mungu. Na kila mtu atahukumiwa, kila mtu atakuwa na hukumu lake, kila mtu atakuwa na judgment day yake. So coming here and start lecturing me, it doesn't matter. I don't care. I don't care. Anyway guys, subscribe to my channel. Bye bye for now.
Hata sijui vile nitalipa rent, but if God has intended.